Mbele zako tunatupa taji zetu, hatatokea kama wewe Jehova, uhimidiwe. Tunainama mbele zako, tunatupa taji zetu, hatatokea, hatatokea kama wewe aliyebeba dhambi zetu msalabani. Jehova, oh, tunainama,
Tunainama mbele zako, tunatupa taji zetu, hatatokea kama wewe Jehova,
tunatupa taji, hatatokea kama wewe Jehova, Jehova. Tunainama msalabani, msalabani kwa Mwokozi, hapo kuna ukombozi.
Tunainama mbele zako, tunatupa taji zetu,
Tunakuja tulivyo, tunakiri hatatokea kama wewe aliyebeba dhambi zetu, aliyechukua aibu yetu.
hatatokea kama wewe Jehova,
Tunasema Jehova uhimidiwe. Tunainama mbele zako, tunashuka kwenye msalaba wako, msalaba wa wokovu.
tunainama mbele zako, tunatupa taji zetu, hatatokea kama wewe Jehova.
Tunatupa, hatatokea kama wewe, hatatokea kama wewe Jehova, Jehova.
Tunakuinua mtakatifu, tunalibariki jina lako lipitalo majina yote. Sante kwa uaminifu wako na neema kubwa. Mkono wako umekuwa pamoja nasi kwa sababu ya upendo wako. Wewe ni mwaminifu kwetu katika ahadi zako Yehova. Tunalitukuza jina lako lipitalo majina yote. Sante kwa ajili ya uwepo wako tena jioni ya leo. Sante kwa ajili ya siku hii uliyoifanya wewe na kutukusanya katika nyumba yako ili tukutukuze, ili tukuadhimishe, ili tushuhudie matendo makuu unayoyatenda kwetu. Sifa, heshima na utukufu tunakurudishia Bwana kwa sababu ya ukarimu wako na kwa sababu ya upendo wako kwetu. Heshima na utukufu nakurudishia kwa jina la Yesu Kristo. Hebu tuseme amen. Shangilia Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Karibu sana kwenye ibada ya Ijumaa Kuu. Siku ya ibada ya Ijumaa Kuu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Muda kama huu, msali mmoja iliyopita, pazia lilipasuka ili watakatifu waingie patakatifu pa patakatifu bila kikwazo, bila kizuizi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo sio msiba. Leo ni siku ya kukumbuka siku ile Yesu alisulubiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunasema miaka 2022 iliyopita, lakini tunaweza tukasema miaka 1700. Bwana Yesu asifiwe sana. Au miaka 1699. Yesu alipozaliwa alianza huduma akiwa na miaka 30, alafu akafanya kazi miaka mitatu. 2022 toa 30 Bwana Yesu asifiwe sana. Siku alisulubiwa. Nazungumza juu ya kusulubiwa, sizungumzi juu ya kuzaliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Miaka 2022, si ndio? No, 1900 na ngapi, wapiga mahesabu. Ukitoa 2022, ukitoa 33, na kwa miaka 70 na ngapi? 1970 na ngapi? Na 9. Sisi tunakumbuka kwamba miaka 2022 iliyopita Yesu Kristo aliishi duniani na aliteswa, akafa, akazikwa, akafufuka. Baada ya hapo akapaa mbinguni. Na alipokaa alikaa mkono wa kuume wa Mungu Baba. Bwana Yesu asifiwe sana. Anatuombea. Lakini kwa nini tunaweza tukakutana siku kama hii ya leo tukakumbuka? Kwa nini tunakumbuka nini? Hatuishi kukumbuka tu, bali tunatengeneza, tunaiseti imani yetu upya, kwa sababu hakuna jambo ambalo Mungu ambalo amelifanya duniani katikati ya wanadamu ambalo halina maslahi kwa ajili ya maisha ya wanadamu. Lakini pia mpaka uweze kula matunda ya matendo makuu ya Mungu ambayo ameyatenda katikati yetu wanadamu, ni lazima uwe na ufahamu ulio sahihi kupitia neno la Mungu. Kwa sababu Ukristo ni mabadiliko, Ukristo ni imani, Ukristo una nguvu. Ukristo ni mageuzi ya maisha ya mtu kutoka maisha fulani na kubadilishwa kuwa mtu wa tofauti na alivyokuwa anaishi mwanzo. Kwa sababu tunapozaliwa tunazaliwa na asili ya makabila yetu, asili ya koo zetu, asili ya familia zetu. Asili nyingi msingi wake sio Mungu wa kweli. Kwa hiyo wokovu ambao ulitengenezwa msalabani siku kama hii ndio peke yake unaweza kumbadilisha mtu kutoka mtu fulani na kuwa mtu mwingine. Mimi unayeniona hapa sikuwa hivi. Amen. Sikuwa hivi. Nilizaliwa, hata mimi nimezaliwa kwenye imani za dini, na wazazi wangu hawakuwa wana dini sana, pia walikuwa wanachanganya. Mimi nikazaliwa, mimi ni mtoto wa kiume mkubwa wa kwanza, nina dada zangu wakubwa. Na nilipozaliwa nikawa mtu wa kwanza kumjua Mungu katika familia yetu. Na Wakristo wale ambao walinifundisha Ukristo ambao ni baba na mama, ghafla nikagundua eti tena wako kinyume na uamuzi niliokuwa nimeamua. Ndipo nikajifunza kwamba nilichokipokea mimi sicho walichonacho wazazi wangu. Kwa maana nyingine, hiki kitu sijakirithi kutoka kwao. Kwa hiyo lazima niweke msingi mzuri na mzizi imara ambao wengine pia kwenye familia yangu wanaweza wakajua kwamba kuna mabadiliko kupitia uamuzi nilioamua. Bwana Yesu asifiwe. Na ghafla nilianza kukutana na upinzani na vita kali ya miungu. Ndipo nikaanza kugundua kumbe pamoja na kwamba nimezaliwa kwenye familia ya Kikristo, lakini kuna Mungu zaidi ya mmoja. Sikiliza vizuri. Amen. Miungu wako wengi, lakini Mungu wa kweli ni mmoja tu. Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo ndiye aliyeumba mbingu na nchi. Unapozaliwa kwenye familia ambayo imemkosa Mungu huyu, wewe ukaja kumpata, wale miungu waliokuwa wamehodhi familia lazima wakushambulie. Wale walikuwa wanamiliki familia lazima wakushambulie. Sasa sikiliza, Nataka nizungumze ujumbe wa Pasaka, kwamba Pasaka ni mwanzo wa mambo mapya. Pasaka hii ambayo tunaisherehekea sisi leo ni Pasaka iliyoboreshwa na kufanyiwa mabadiliko kutoka kwenye Pasaka ya Wayahudi. Kwa sababu Pasaka ilikuwepo kabla ya Yesu kuwepo. Oh, nakuwaje? Pasaka ilikuwepo kabla ya Yesu hajakuwepo duniani. Labda niseme Pasaka ilikuwepo kabla ya Yesu hajazaliwa kwa namna ya mwilini. Kitabu cha Wakorinto ya kwanza sura ya 5 mstari wa 7, mtumishi wa Mungu Paulo ameandika hivi, nianze na hicho, ni kizuri na kipenda. Korinto ya kwanza sura ya 5 mstari wa 7. Nina ujumbe mzuri, naomba nipe masikio yako. Nasema basi jisafisheni mkatoe ile chachu ya kale, mpate kuwa donge jipya kama vile mlivyo hamkutiwa chachu, kwa maana Pasaka wenu amekwisha kutolewa kwa kuwa sadaka, yaani Kristo. Jisafisheni basi, jisafisheni mkatoe ile chachu ya kale, mpate kuwa donge jipya. Anasema kama vile hamkutiwa chachu, kwa maana Pasaka wetu amekwisha kutolewa kuwa sadaka, yaani Kristo. Haleluya. Biblia inasema kwamba tuondoe ile chachu tukajisafishe. Anasema kwa sababu tunayo sababu ya kuondoa hiyo chachu. Anasema kwa sababu Pasaka wenu amekwisha kutolewa, yaani Kristo. Kwa nini anasema Pasaka wetu amekwisha kutolewa wakati tunatakiwa tumtoe Pasaka? Zamani wakati wa Pasaka Wayahudi walikuwa wakichinja wanyama. Leo ningeweza kufundisha Yesu alivyokuwa ameanguka mara ngapi, akapigwa mara ngapi, akafanyaje, kama desturi, kama liturujia. Na mimi huwa sipendi kufundisha huo ujuzi wajue Yesu alianguka mara ngapi, akapigwa mara ngapi. Naweza kufundisha kitu muhimu sana kinaitwa kwa kupigwa kwake sisi tumefanya nini? Kuhesabu alivyopigwa haina impact kubwa kama kujua matokeo au kilichotokea baada ya Yesu kupigwa. Sasa hapa anasema kwamba sisi tunachotakiwa ni kujisafisha, tukatoe ile chachu ya kale, tupate kuwa donge jipya. Anasema ipo sababu ya kufanya hivyo, kwa sababu Pasaka wetu amekwisha kutolewa kuwa sadaka, yaani Yesu Kristo. Labda niseme Pasaka sio kufufuka kwa Bwana Yesu. Pasaka hasa ni Ijumaa Kuu, siku ya mateso. Siku ya Jumapili kesho kutwa ni sherehe ya kufufuka, ni sherehe ya ushindi unaotokana na Pasaka. Watu wanadhani Pasaka ni ile Jumapili tutakapokuwa tunakula ubwabwa na nazi. Hapana. Pasaka ni leo, siku Yesu ametolewa.
Kwa sababu Pasaka ni tendo, sio sherehe. Sherehe ni shukrani, ni furaha ya tendo ambalo limetendeka. Kwa hiyo mwanzo wa Pasaka ilikuwa ni Wayahudi, kwa sababu Pasaka ni tukio. Kwa hiyo Jumapili ni sikukuu, na Wayahudi walikuwa wakisherehekea sikukuu wakiadhimisha kumbukumbu ya siku wametolewa kule Misri kutoka kwenye utumwa. Wazungu wanaita Passover, ni kutoka kwenye utumwa kwenda kwenye uhuru wa kutumikishwa, kwenda kula asali na maziwa, kwenda Kanani. Bwana Yesu asifiwe sana. Walipofika Kanani au Israeli, walikuwa wanakumbuka siku ile Mungu aliwapiga wazaliwa wa kwanza wa Misri, na Wamisri wakawaruhusu waondoke kwenye mikono yao. Kwa hiyo walikuwa wanakumbuka. Lakini kwa sisi sasa Pasaka kwenye kumbukumbu zetu ni siku hii ya leo, kwa sababu Pasaka ni tendo. Jumapili tutakuwa tunasherehekea sikukuu ya nini? Naomba nijibu bwana, leo sio Jumapili. Leo sio Jumapili. Sawa? Unaweza kunijibu tu. Jumapili tutakuwa tunasherehekea sikukuu ya nini? Ni kama kumshukuru Mungu na kumfurahia Mungu kwa sababu siku hii ya Ijumaa hii ndiyo Pasaka, ndiyo siku Yesu anatolewa. Na ilikuwa hivi. Yesu kukamatwa, alikamatwa kwenye siku zile, nyakati zile ninavyokumbuka. Yesu alikamatwa jana. Sawa eh? Yesu alikamatwa jana. Na Yesu yeye alikula Pasaka na wanafunzi wake kabla ya Pasaka ya Wayahudi, kabla siku mbili. Yeye ndo alikula Pasaka. Alikuwa anakula Pasaka ya ipi? Alikuwa anashiriki kumbukumbu ya Wayahudi wenzake walivyotolewa kutoka Misri na kuja Kanaani. Kwa yeye siku kama ya jana ya Alhamisi usiku ule ndio alikamatwa. Kwa leo ndio siku anatolewa afe pale msalabani, siku ya Ijumaa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa siku hii ambayo anatolewa ndio siku kama kondoo, ndio siku anachinjwa. Halo. Bwana Yesu asifiwe. Yaani leo hii ni kama kondoo alikamatwa jana usiku kutoka kwenye zizi, angekuwa kondoo. Halafu leo ndio tukio la leo la kumchinja huyo kondoo. Paulo anasema Pasaka wetu amekwisha kufanya nini? Kutolewa. Lakini kwetu Pasaka ni nini? Haiishii kutolewa kwa Yesu afe msalabani. Hapana. Lazima ili iwe Pasaka yenye nguvu, lazima iwe siku ya kudai yale ambayo adui bado ameshikilia ingawa Yesu ametolewa. Maana Yesu alitolewa kuwa fidia ili sisi tutoke kwenye utumwa wa magonjwa, utumwa wa shida mbalimbali, umaskini na maradhi ya namna mbalimbali na mateso ya nguvu za giza. Bwana Yesu asifiwe. So siku hii ya leo ndio siku ambayo magonjwa yalikuwa yanapigwa, udhaifu wa kila namna, hali mbalimbali, miungu ndio siku walikuwa wanapigwa miungu wa Misri. Na wewe kwa sababu ulitoka Misri lazima upate uthibitisho kama kweli miungu imepigwa. Usisherehekee tu wewe Pasaka, nafika Jumapili unawachinja kuku. Kwa nini? Unawaua bure. Bwana Yesu asifiwe. Ua ua kuku, mbuzi, chinja chinja, mnawaharibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Pasaka ni tendo ambalo mtu anayemla Pasaka lazima adai yale ambayo Yesu ndiyo ilikuwa sababu ya Yesu kutolewa pale msalabani, kwamba yako wapi Bwana? Hello. Bwana Yesu asifiwe.
Yohana sura ile ya 6 mstari wa kwanza mpaka ule wa 5. Sikiliza vizuri hapo. Yohana sura ya 6 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Neno la Mungu linasema hivi: baada ya hayo Yesu alikwenda zake ng'ambo ya bahari ya Galilaya, nayo ndiyo ya Tiberia. Anasema na mkutano mkuu akamfuata kwa sababu waliziona ishara alizowafanyia wagonjwa. Anasema naye Yesu akakwea mlimani akaketi huko pamoja na wanafunzi wake. Na Pasaka, sikukuu ya Wayahudi, ilikuwa karibu. Kumbe mwanzo Pasaka ilikuwa ni sikukuu ya kina nani? Ya Wayahudi. Haikuanzia kwa Yesu. Yesu ni mabadiliko, ni maboresho, mabadiliko ya Pasaka. Ndio anasema Pasaka wetu. Pasaka wa Wayahudi hakuwa Pasaka wetu sisi. Ila Yesu ni Pasaka wa kwetu sisi, kwa sababu Yesu ndiyo Pasaka aliyotolewa kwa ajili ya kila mwanadamu atakayepita hapa duniani. Lakini Pasaka ya kwanza ya yule mwanakondoo kule Misri haikumhusu hapa Mchaga wala Mpare wala Mgogo wala Mngoni, ilikuwa inahusu Wayahudi. Anasema sikukuu Pasaka, sikukuu ya Wayahudi. Lakini ashukuriwe Mungu akaifanya kuwa sikukuu ya ulimwengu, kila mwanadamu na makabila yote. Kuna wengine Wakwere wako humu. Pasaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Pasaka. Sasa unajua, hello, Bwana Yesu asifiwe. Kama kanisa sisi lazima tujue kwamba Pasaka yetu sisi ni kutoka kwenye utumwa wa magonjwa na kutoka kwenye utumwa wa umaskini, toka kwenye utumwa na kwenda kumtumikia Mungu, toka kwenye utumwa wa kutokuwa na amani na kupata amani, toka kwenye utawala wa miungu ya kifamilia na kumilikiwa na Mungu wa kweli awezaye kutupigania, kwa sababu Pasaka yetu sio ya Wayahudi tena. Pasaka yetu sio ya Wayahudi tena. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikuonyeshe sura ya 11 kitabu cha Yohana mstari wa 55 mpaka 57. Yohana 11 55 mpaka 57. Hapa neno la Mungu linazungumza kitu fulani hapa. Sema na Pasaka ya Wayahudi. Unaona anachokianza eh? Anasema na Pasaka ya Wayahudi ilikuwa karibu, na wengi wakakwea toka mashambani kwenda Yerusalemu kabla ya Pasaka ili wajitakase. Sikiliza vizuri. Hawa Wayahudi walichokuwa wanafanya, walikuwa wanajitakasa siku ya Pasaka ikikaribia, ili Pasaka ikifika iwakute wamefanya nini? Wamejitakasa. Pasaka wetu hayuko hivyo, anataka kila wakati maisha yetu yawe safi, kwa sababu ni Pasaka wa tofauti na ile Pasaka wa mwana kondoo. Nasema Wayahudi wengi waliokuwa mashambani, walikuwa wamekwenda wapi na wapi, nchi zingine zote, walikuwa wanarudi. Na wanarudi kabla ya Pasaka, wanakwenda kufanya nini? Kujitakasa. Ikifika Pasaka wanakuwa maisha safi, kwa sababu hata walipokuwa wanakula ile Pasaka kule Misri hawakula na chachu, walimaanisha chachu ni uchafu. Haleluya. Anasema kwamba na Pasaka ya Wayahudi ilikuwa karibu, na wengi walikwea, yani wakakwea walikokuwa wako huko siji wapi, wakawa wanakuja Yerusalemu. Kila mzao wa Myahudi alipokuwa anakuja kabla ya siku mbili Pasaka kufika, anajitakasa. Siku ya tatu ikifika ya Pasaka yuko safi, halafu anakula Pasaka. Lakini hii Pasaka ya wao iliwafunga tu kwenye kumbukumbu kwamba tulikuwa watumwa Misri, sasa tuko huru, tuko Yerusalemu, sisi ni Wayahudi. Lakini Pasaka wetu alipotolewa ni tofauti na Pasaka wa kwao. Sisi haiishii tu kwamba kwa sababu sisi hatukwenda Misri, ile Misri ya kubeba mizigo.
lakini ile Misri ya rohoni ambayo ni vita yetu endelevu kila siku. Kwa hiyo Pasaka wetu ni Pasaka bora zaidi kuliko Pasaka wa Wayahudi. Hello? Kwa sababu ingawa unaweza kuwa umetoka Misri kwenda Israeli au Yahudi, bado unaweza kwenda jehanamu, kwa sababu haikuwa ina uhusiano na mbingu. Lakini Pasaka wetu ana uhusiano na uzima wa milele. Pasaka wa ukwao ulikuwa ni kula maziwa na asali, lakini sisi ni uzima wa milele, wala hatuendi Jerusalem, tunakwenda mbinguni. Pasaka wetu ni bora zaidi kuliko Pasaka wa kwao. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ukumbuke, pamoja na kwamba waliila Pasaka, lakini walioingia Kanaani walikuwa watu wangapi? Caleb na Joshua. Wengine waliishia jangwani. Lakini sikia nikwambie, Yesu kwetu sisi ni msaada. Ni msaada katika hali zote. Anasema, mstari unaofuata ngoja ni usome. Basi wao wakamtafuta Yesu, wakasemezana hali wamesimama hekaluni, waonaje haji kabisa sikukuu hii? Yesu kumbe naye alikuwa anahudhuria, alikuwa anakwenda, sema waonaje haji kabisa katika sikukuu hii? Alikuwa anamtafuta. Kwa nini? Kwa sababu walikuwa wanataka wamkamate. Anasema na wakuu wa makuhani na Mafarisayo walikuwa wametoa amri ya kwamba mtu akimjua alipo alete habari ili wapate kumkamata. Kwa nini wamkamate kabla? Bwana Yesu asifiwe. Walikuwa wanataka wamkamate kabla ya sikukuu, na ndio maana walimkamata kama jana Alhamisi. Kwa nini wamkamate kabla ya sikukuu? Walisema kwamba watu wanaweza kufanya ghasia, sababu wengi walimwamini. Kwa hiyo siku ya Pasaka watu wanakuwa wamekusanyika wengi. Kwa hiyo wakimshika wakati ule wa Pasaka, watu hawatakubali, watawapiga kwa mawe. Maana wengine walikuwa wamepona viwete, vipofu wameona, wafu wamefufuka, alafu mnamkamata huyo mnasema tunamuua. Watu wangefanya ghasia. Sema tumkamate kabla, ili asiwepo mtu wa kumtetea wala wa kumpigania, tumshike kabla watu hawajakusanyika kuwa wengi. Haleluya. Ninaomba turudi kwenye kitabu sasa cha Kutoka ambacho naamini kwamba unakifahamu vizuri, sura ile ya 12. Sura ya 12, nianze na mstari wa 5 mpaka wa 14. Nikufundishe kitu hapa, alafu tutakwenda baadaye kumshukuru Mungu. Kuna kitu nataka tufanye. Anasema mwana-kondoo wenu atakuwa hana ila. Anasema mume wa mwaka mmoja mtamtwaa katika kondoo au katika mbuzi. Alafu anasema kwamba ninyi mtamweka hata siku ya 10 ya 4 ya mwezi ule ule, na kusanyiko lote, sema la mkutano wa Israeli, watamchinja jioni. Alafu sema nao watatwaa baadhi ya damu. Baada ya kumchinja yule mnyama, anasema watachukua baadhi ya damu na hiyo wataitia katika miimo miwili na katika kizingiti cha juu katika zile nyumba watakazomla. Yaani waichukue ile damu waweke kwenye miimo. Anasema kwamba watakula nyama yake usiku ule ule imeokwa. Alafu anasema kwamba imeokwa motoni pamoja na mkate usiotiwa chachu. Usiotiwa chachu wao walichukua kama ndio utakatifu. Leo sisi tunasema maisha matakatifu. Wao wanasema msile mkate ambayo haijatiwa amila. Wengine wakisema chachu hawaelewi. Hawatakula na mikate iliyotiwa amila ambayo imetiwa chachu. Maana yake nini?
Hawatakuwa najis. Chachu ni unajisi. Watakuwa watakatifu, alafu watakula pamoja na mboga zenye uchungu. Zile mboga zinaitwa nini zile? Ni nini? Chunga. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unajua, ngoja nikufundishe kitu watu hawajui. Alikuwa anawafundisha maisha matakatifu, lakini na uvumilivu wa mambo magumu. Pamoja na kwamba mtakula Pasaka mwana kondoo, mtaweka damu kwenye miimo na vizingiti, lakini hamtakula chachu. Maana yake mtakuwa safi, maisha matakatifu. Lakini anasema hivi, mtakula na mboga chungu. Maana yake pamoja na huyu Pasaka mtakaye mla, lakini mtakutana na mambo magumu. Muwe wavumilivu. Hello. Maana yake nini katika Pasaka wetu? Unaweza ukaokoka lakini utakutana na mambo magumu. Yesu anasimama kuwa mtetezi. Unapaswa kuwa mvumilivu. Watu wanasemaga tu wanakula na mboga chungu, hawajui. Hello. Bwana Yesu asifiwe sana. Msile chachu, maana maisha yenu yawe safi baada ya kumla Pasaka. Lakini pamoja na kumla Pasaka, huko mnako kwenda njiani mtakutana na mambo magumu. Muwe wavumilivu, mtakula chunga. Chunga chungu. Mchunga basi. Hello. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wanafikiri kwa kupigwa kwake Yesu sisi tumepona, hawataugua. Wakiugua wanaanza kuwa na mashaka na Mungu. Wakipata kwenye shida wanakuwa na mashaka na Mungu. Hapana, sikiliza, hawa wenzetu walikula mkate usiochachwa, lakini pamoja na hayo wakala na mboga chungu. Ilikuwa ni unabii kwamba mtatoka Misri, mhakikishe mnakuwa na maisha safi. Lakini sikia, hii haizuii nyinyi kupita kwenye majaribu. Lakini pamoja na kwamba mtapita kwenye majaribu, yeye Mungu ambaye amewatoa Misri atawasaidia. Lakini kitakachowasaidia akawaambia hivi, tazama malaika wa Mungu yu atembea katika kituo chako, na kituo chako kiwe safi. Asije akakuta kitu kichafu katika hema yako halafu asikusaidia akakuacha. Lakini wamekula mikate isiyotiwa chachu, wamekula na mboga chungu, halafu safari inaanza. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza nikufundishe kitu hiki. Kama una safari, Yesu Kristo Pasaka wetu ametolewa. Una safari ya kwenda mbinguni, una safari ya maisha ya kawaida ya mwilini. Nataka nikwambie jambo moja. Chunga vitu viwili sana viwe kwenye akili yako. Maisha yako ni muhimu sana ili upate msaada wa Mungu. Jinsi utakavyoishi, uhusiano wako na Mungu utakusogeza karibu na Mungu upate msaada wa Mungu. Lakini nataka nikwambie hivi, elewa kwamba pamoja na kumjua Mungu kama Bwana Mwokozi wa maisha yako, hiyo haikupi msamaha wa kupitia mambo magumu. Lakini kwa sababu amekwisha kutolewa kwa ajili yako, nitakufundisha hapo baadaye kidogo. Nataka nikwambie atakuwa karibu na wewe asipoona chachu. Hello. Msile mbichi wala ya kutokoswa majini, bali imeokwa motoni, kichwa chake pamoja na miguu yake na nyama zake na za ndani. Wala msisaze kitu chake chochote hata asubuhi, bali kitu kitakachosalia hata asubuhi mtakichoma kwa moto. Kwa nini? Hivi naelewa. Mtakapoondoka Misri, wasije nao wa Misri wakaja kula yale makombo, yale masazo, nao wakapata lift kupitia kutokujua kwenu. Maana Mungu alikuwa na kisasi na Wamisri. Lakini kwa nini nasema wasile mbichi? Kwa sababu Mungu alikuwa amezuia wasile damu.
Na hapendi mtu anayekula damu. Nyama mbichi ndani yake kuna damu. Asema mchomeni. Kuoka, kumchoma. Kuchoma maana yake kuondoa kumbukumbu, kuondoa ile damu, kukausha isiwepo. Msile mbichi. Kila mbichi maana yake mmekula na damu. Na hapa Mungu anaitaka damu ifanye upatanisho kwa ajili ya nafsi zenu. Kwa hiyo hamna ruhusa kula damu. Kwa hiyo chomeni nyama ile iokwe, ikauke. Kuleni, kwa sababu imetoka damu kwa ajili ya kupatanisha nyinyi na Mungu, kuwaepusha na mapigo. Msile damu. Haleluya. Tena mtamla hivi, mtakuwa mmefungwa viuno vyenu, mmevaa viatu. Hey, anasema viatu vyenu miguuni na fimbo zenu mkononi mwenu, nanyi mtamla kwa haraka. Ni Pasaka ya Bwana. Anasema mtakula mmevaa viatu, mmesimama, halafu mnakula haraka. Mungu hataki watu goigoi, hataki watu dhaifu. Anataka watu ambao wako active katika kumcha yeye na katika kumtumikia, katika mambo yao ya mwilini na mambo ya rohoni. Hautaki kuwa mtu legelege. Mungu anataka kutembea na mashujaa. Sema mtakula mmesimama. Sikiliza nikwambie, kuna watu hapa wakionjeshwa tu kamshahara ka shilingi 700,000 kila mwezi, basi niko busy. Kusimama na Mungu tena hakuna. Bwana Yesu asifiwe sana. Pamoja na kwamba unakula, anasema lazima usimame katika mazingira yote ya kufurahishwa, usimwache Mungu. Hello? Anasema mnakula mmesimama, halafu mmevaa viatu. Maana yake msibweteke kwa kula, kwa kufanikiwa. Na Wakristo wengi hapa kuna shida hapa. Hapa unajua alikuwa amewaweka tayari kwa safari. Siku unapofikiri kuna amani ndipo uharibifu utakapotokea ghafla. Katika mazingira yote utakayo Mungu amekupa, hakikisha yasikuondoe rohoni. Sema mtakula mmefunga viuno vyenu, mishipi yenu na nguo zenu na viatu vyenu, halafu mtakula haraka. Sio kwamba mnakula mpaka wenzenu wanaondoka. Mnakula haraka. Paulo yeye kabadilisha, anasema ukomboeni wakati. Maana tumieni wakati vizuri. Hawa watu walikuwa wanatarajia tukio usiku ule, Yesu Kristo au Bwana wakati ule anaitwa, atapita, malaika zake watapita wakiwaua wa Misri, wazaliwa wa kwanza wa Misri. Asema nyinyi kuleni haraka haraka. Akianza kupita malaika anakuta mmeshamaliza, mmetulia, mnasubiri safari. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakristo wa leo kama alikuwa hawezi kula chips, akianza tu kula chips, basi nakuomba naacha. Sema yani chips jamani. Ukisema funga, kwa kweli tutafunga. Tulifunga sana bwana. Unajua, sione maisha yetu yamekuwa paka hivi, yamekuwa hivi. Unajua acha mchezo, tulifunga bwana. Wewe usituone tumefika hapa bwana. Ngoja tule. Lakini Paulo anasema kula kunywa, kesho unakufa. Walikula huku wamesimama. Walikula huku wako wamejiandaa kwa safari. Lo, jambo lolote lile ambalo litaleta neema na furaha kwenye maisha yako lisikufanye ulegee kwa Mungu. Kaa vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo lolote ambalo utakuwa Mungu amekupa kama fursa ya kukutengenezea mazingira mapya na kuleta upenyo kwako, lisikutoe kwa Mungu. Hapo ndipo kuna shida. Halafu Mungu anajua moyo kabla hujaharibika, anakujua. Yaani Mungu anakufahamu kabla hajakupa. Kwa hiyo anaweza asikupe kwa sababu anakujua kabla hujapewa.
Badilisha moyo wako. Badilisha moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama unatimulia watu vumbi baisikeli, ukipewa pikipiki si hatari. Bwana Yesu asifiwe sana. Akiona kama tu baisikeli unatemea watu mate njiani, pisha. Sasa anasema huyu asipewe pikipiki huyu. Usikubali jambo lolote likutoe kwa Mungu. Pasaka wetu amekwisha kutolewa. Haleluya. Maana nitapita kati ya nchi ya Misri usiku huo, nami nitawapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri, wa mwanadamu na wa wanyama, nami nitafanya hukumu juu ya miungu yote ya Misri. Mimi ndimi Bwana. Alikuwa anasema simameni, mkila mmesimama Pasaka. Anasema nitapita. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeye nani Mtume Paulo wanadhani ndiye aliyeandika kitabu cha Waebrania ile sura ya 11 mstari wa 28, sura ya imani. Anasema kwa imani Musa aliila Pasaka. Pasaka wa kwanza alikuwa ni kwa ajili ya Israel. Waebrania 11:28. Hebu leta tuiangalie. Haleluya. Kwa imani akaifanya Pasaka na kule kunyunyizwa damu ili yule mwenye kuangamiza wazaliwa wa kwanza asiwaguse wao. Yesu ametolewa, sisi adui asituguse. Adui asituguse. Na kama anatugusa basi lazima tuangalie ile chachu. Lakini tuangalie, je, tumemla Pasaka tukiwa tumesimama au baada ya kuanza kumla tukabweteka? Wenzetu walisimama na walitoka Misri. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hawakuguswa na yule malaika aliyekuwa na haribu. Kwa hiyo Bwana Yesu alikuja kubadili Pasaka kuwa wokovu wa watu wote duniani badala ya kuwa sikukuu ya Wayahudi. Yeye alikuja kubadilisha badala ya kuwa sikukuu ya Wayahudi uwe wokovu kwa ajili ya wanadamu wote watakaoishi duniani. Kwa hiyo Pasaka wetu ni bora zaidi kuliko Pasaka ya Yahudi. So Pasaka ya Yahudi ilikuwa inalenga kabila moja, lakini Yesu Pasaka wa dunia nzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu cha Luka sura 22, napenda tutasoma. Nataka nifundishe Pasaka sasa, alafu tutamshukuru Mungu. Mimi Mungu amesema na mimi mambo fulani nataka tuombe jioni ya leo. Haleluya. Nataka tumwambie Mungu jioni ya leo. Nataka tumwambie Mungu jioni ya leo. Haleluya. Kama Biblia inasema kwa kupigwa kwake sisi tumepona, lazima tumuulize maswali leo jioni ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Kama alipomaliza ile kazi siku kama hii ya leo alisema imekwisha, lazima tumuulize mbona bado inaendelea? Kuna kitu kinaendelea kwako. Kuna kitu kinaendelea kwako ambacho adui unahisi amekileta. Unahisi adui bado ameshikilia eneo fulani. Biblia inasema kondoo na mbuzi wa Pasaka wa Misri kule Misri hawakuongea, lakini Pasaka wetu sisi aliongea. Hello? Bwana Yesu asifiwe. Pasaka wa Wayahudi hakusema, lakini Pasaka wetu sisi alifanya nini? Alisema. Na kama alisema lazima tudai yathibitike aliyosema. Lakini angalia unapitaje kwenye mboga chungu. Lakini angalia chachu kwenye maisha yako. Hallelujah. Luka 22, Biblia inazungumza sasa tendo lile ambalo lilitokea siku ile, siku kama hii ya Ijumaa. 22 mstari wa kwanza. Hebu nianze na ule mstari wa kwanza. Ikakaribia sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu iitwayo sikukuu ya Pasaka.
Anasema na wakuu wa makuhani na waandishi walikuwa wakitafuta njia ya kumuua, maana walikuwa wakiwaogopa watu. Kwa nini? Anasema Shetani akamwingia Yuda aitwaye Iskariot, naye ni mmoja wa wale thenashara, yani wale 12. Alafu anasema kwamba akaondoka akaenda akasema na wakuu wa makuhani na majemedari jinsi atakavyoweza kumtia mikononi mwao. Wakafurahi, wakapatana naye kumpa fedha, wakajisikia vizuri, wakasema tutakupa fedha. Alafu bahati mbaya fedha yenyewe ni shilingi 30. Akakubali, akatafuta nafasi ya kumsaliti kwao pasipokuwepo mkutano. Ndio maana ilikuwa siku ya Alhamisi. Umesikia? Kwa siku ya Alhamisi kabla ya sikukuu, bado siku mbili iwepo sikukuu ya Pasaka. Haleluya. Ikafika siku ya mikate isiyotiwa chachu ambayo ilipasa kuchinja Pasaka. Yaani zinakaribia. Akawatuma Petro na Yohana akisema, nendeni mkatuandalie Pasaka tupate kula, kuila. Wakamwambia, wataka tuandae wapi? Sikiliza. Akawaambia, tazama, mtakapoingia mjini mtakutana na mwanamume akichukua mtungi wa maji, mfuateni mkaingie katika nyumba atakayoingia yeye. Anasema, na mtamwambia mwenye nyumba, mwalimu akuambia kiwapi chumba cha wageni, nipate kula Pasaka humo pamoja na wanafunzi wangu. Sasa unajua hapa alikuwa anakwenda sasa kwenye kula Pasaka, lakini ilikuwa sio siku ya Pasaka. Anawaambia sasa, nendeni Petro mkafanye maandalizi mahali ambapo sisi tutakaa tule ule Pasaka. Yesu alishiriki Pasaka. Sasa Yesu yeye alifanyika Pasaka ili kubadilisha Pasaka kutoka kuwa sikukuu ya Wayahudi ili iwe Pasaka ukombozi wa wanadamu. Pasaka haikuanza na Yesu, hapana. Pasaka ilikuwepo kabla ya Yesu kuwepo. Hapa anasema angalia, tunataka tule Pasaka. Nendeni Petro mkatafute mahali. Lakini mkienda njiani mtakutana na mtu mwanaume mmoja mbeba mtungi, fuataneni naye tu nyie. Mahali atakapoingia na nyinyi ingie, na afu mwambieni mwenye nyumba kwamba kiko wapi chumba cha wageni. Mwalimu ametuagiza tupe nafasi kwenye chumba cha wageni ambacho wageni wako wao wanafikia, ili aje kula Pasaka pamoja na wanafunzi wake. Anasema naye akawaonyesha chumba kikubwa gorofani, kimekwisha andikwa, yani kimeandaliwa, andaeni humo. Wakaenda wakaona kama alivyowaambia, wakaiandaa Pasaka. Hata saa ilipofika aliketi chakulani, yeye na wale mitume pamoja naye. Akawaambia, nimetamani sana kuila Pasaka hii pamoja nanyi kabla ya kuteswa kwangu. Kwa maana nawaambia ya kwamba siili tena hata itakapotimizwa katika ufalme wa Mungu. Akapokea kikombe, akashukuru, akasema, twaeni hiki mgawane ninyi kwa ninyi. Maana nawaambia ya kwamba tangu sasa sinywi mazao ya mzabibu hata ufalme wa Mungu utakapokuja. Akatwaa mkate, akashukuru, akaumega, akawapa, akisema, huu ndio mwili wangu unaotolewa kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Kikombe hicho vivyo hivyo nacho hivyo hivyo baada ya kula, akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu inayomwagika kwa ajili yenu. Yesu Kristo anakwenda kutolewa, damu yake anakwenda kumwagika ili kufanya agano jipya. Pasaka huyu ambaye Yesu anakwenda kumshiriki alikuwa ni Pasaka wa agano la Wayahudi kutoka Misri kwenda Kanani kwenda kumtumikia Mungu Yehova. Lakini Pasaka huyu wa kwetu anasema anafanya agano. Waibrania anasema agano lililo bora. Anafanya agano kwa ajili ya yeye kwenda mbinguni kuandaa makao kwa kila watakaomwamini watakwenda kule.
Sio Kanani tena. Lakini pia anatengeneza ushindi si kwenye mikono ya Farao, bali ushindi na nguvu ya kushinda kwa watakaomwamini kwenye ulimwengu wa nguvu za giza. Hello? Hello? Alikuwa amefanya agano na Israeli kwa ajili ya kushindana na ufalme wa Farao. Wakashinda, wakatoka wakiimba, wakimfurahia Mungu wao. Lakini leo hii sasa hivi hatushindani na Farao yule ambaye anaonekana kwa macho ya nyama. Farao wetu ni falme wenye mamlaka, wakuu wa giza na majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Anafanya agano la ushindi ili kututoa kwenye mikono yao. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Agano hili ni agano lenye nguvu ya kufuta hati ya mashtaka ambayo Ibilisi alikuwa ameitengeneza kwa ajili yetu. Wakolosai sura ya 2 mstari wa 14 15. Hebu ngoja nikuonyeshe alafu tutarudi hapo baadaye. Kolosai 2 14 15. Kolosai anasema akiisha kuifuta ile hati iliyoandikwa ya kutushtaki kwa hukumu. Yaani pale msalabani kwa Pasaka wetu huyu. Sikiliza sasa, Farao alikuwa hana mamlaka ya kuwahukumu Israeli, wala hakuwa na sababu ya kuwashtaki. Lakini sikiliza, Farao wetu Ibilisi Shetani, yeye kazi yake ni mshtaki. Biblia inasema ni mshtaki. Anachochea mwanadamu afanye mambo fulani, akishayafanya anarudi kwa Mungu tena, anasema umeona, si umesema ni mtu wako huyu, si umeona, si umeona. Biblia inasema hivi, wakati Yesu hajafa, pamoja na Pasaka zilikuwa zinaendelea, lakini hati ya mashtaka ilikuwa inaendelea kuandikwa kwa kila mwanadamu, kila mwanadamu, kila mwanadamu. Damu za mbuzi na kondoo hazikuweza kufuta hati ya mashtaka ambayo Ibilisi alikuwa ameitengeneza. No. Ilikuwa haina uwezo wa kusema mtu atasimama aseme Bwana nisamehe, nitakase kwa damu ya kondoo. Haikuwezekana. Leo tunasema nitakase kwa damu ya Yesu iliyomwagika pale msalabani. Ukinyosha mikono ukaamini, ukaondoa chachu, ukaacha zile chachu, Mungu anasamehe. Ile mashtaka inafanya nini? Inafutwa. Ni agano bora kuliko maagano mengine yaliyotangulia ambayo Mungu aliyafanya kati yake na mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko pamoja? Mstari unaofuata anasema hivi, akiisha kuifuta ile hati iliyoandikwa ya kutushtaki kwa hukumu zake, iliyokuwa na uadui kwetu, akaiondoa isiwepo tena, akaigongomea msalabani. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mstari wa 15, akiisha kuzivua enzi. Sikiliza hapa pazuri hapa. Yesu alipokuwa pale msalabani, Yesu alikuwa anajua, shetani alikuwa anajua nimemkomesha hapa, nimembanika hapo. Lakini kumbe pale kitu cha kwanza alikuwa anazivua zile enzi za adui ambazo alikuwa amezichukulia na ile mamlaka iliyokuwa amemnyang'anya Adamu. Alafu anasema akazifanya mkogo kwa ujasiri, yaani alizifanya kwa malingo, kwa kujidai kabisa. Watu walikuwa wanaona Yesu anaumia pale msalabani, kumbe Yesu pale yeye anajidai kwamba shetani, sikia, ndio ninakumaliza leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema kwamba alipotoka hapa mwanaume huyu akaenda kule chini akamwambia shetani, lete funguo za kuzimu na za mauti, hautakuwa na mamlaka ya kuchinja chinja watu wangu, utachinja chinja wasiokuwa na patano na mimi, lakini wa kwangu hautachinja chinja ovyo, wala hutapeleka kuzimu wale wanaoniamini, watakuwa wanapata kwenda paradiso pale. Baba yao anawasubiri, anaitwa Ibrahim, pale paradiso atakwenda pale, watakutana na yeye, watanisubiri siku nikija, tunawapitia walioko duniani, tutashuka huku chini duniani kwenda kuwachukua wenzetu, wala tutakanyaga dunia lako, tutakuwa hewani, watapaa, watakutana na sisi hapo mawinguni, alafu tutasafiri, tutakwenda. Glory to God. Hii kitu cha ajabu sana. Pasaka. Jumapili tunakwenda kula tu, lakini leo ndo ya haya yanafanyika haya.
Glory to God. Hii ni siku muhimu sana kuliko siku zingine zote, kuliko hiyo siku ya kesho kutwa utakapomchinja yule jogoo. Hii ndo yenyewe. Tukikaa tukikumbuka tunasema okay, kumbe siku hii ndio Mungu alizivua enzi. Kunajua, ngoja nikwambie, Adam kabla, ngoja tu niongee bwana, kwani umechoka? Ngoja tu niseme, ngoja niseme. Sisi hatuangalii akaanguka akampiga fimbo 40, sio kufanya nini? Oh, akaanguka mara ya kwanza, akaenda akaanguka mara ya pili. Inakusaidia nini wewe? Yesu alianguka akainuka. Oh, ulianguka moja kwa moja. Si bora urudi unyenyekee umwambie Mungu niinue. Wewe vipi? Hello? Bwana Yesu asifiwe sana. Siku kama hii, sikiliza nikwambie, Ibilisi na kikosi chake wakamchukua Yesu wakamtundika pale msalabani. Akiwa pale msalabani katika roho, akamvua zile enzi alizokuwa amemnyang'anya Adamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini alianza na kuchukua lile karatasi, hati la mashtaka, kulifanya nini? Kulifuta. Ibilisi wakati anashangaa akakuta vile vyeo alikuwa amejiwekea na ile mamlaka, akashangaa anavuliwa. Sasa wewe si uko msalabani? Na kutoa hivi, utulie kwanza. Haleluya! Siku ya ajabu hii. Ya ajabu hii. Ya ajabu hii. Na mimi huwa naisubiri kila mwaka. Anashangaa ile mamlaka inachukuliwa. Sasa yeye alikuwa amejiwekea enzi, yani zile falme. Amejifanya kuwa mfalme. Hapa alikuwa ameweka mamlaka iko pale. Hapa anasema hivi, sio wala kwa kulia. Yesu alipokuwa msalabani hakulia. Yesu alilia alipokuwa kwenye maombi anakwenda kukabiliana na msalaba. Hivi unajua hicho kitu? Nikushauri, unapokuwa kwenye majaribu usilie. Unapolia Ibilisi anafanya sherehe. Kwa nini? Anasema, hii tuliyompiga imeingia vizuri. Shangilieni. Biblia inasema wenye haki ni majasiri kama simba. Hello? Simba hata akichomwa pembe na nyati halii. Atakuwa na unguruma ile ya kumtisha pamoja na kwamba amechomwa. Na wewe unguruma hata kama amekukamata mahali. Usilie, unajua, Yesu usiponiwahi. Usipokuwahi wapi? Maana hapo umeshikwa na nyoka. Hapo unasema usiponiwahi mimi naingia makusudi kwenye tumbo la huyu nyoka. Wewe huna ufahamu mzuri. Hey, anasema hivi, akisha kuzivua zile enzi, lete hapa. Anashangaa, mbona huko msalabani? Lete na mamlaka. Kumbuka Yesu alipokutana na wanafunzi amefufuka, asema nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Ni hapa, ni hapa, ni hapo msalabani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni hapo. Ngoja nikwambie. Anashangaa, anasema hivi, Yesu kwa mkoo kabisa, alafu akachukua hivi alipokuwa amefanya mikono yake akazishangilia ule ushindi, akashangilia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoja nirudi pale. Glory to God. Ngoja nikwambie Yohana sura ya 19, achana na ile. Ngoja nikuonyeshe kitu. Ngoja nikuonyeshe kitu hapa. Yohana sura ile ya 19, mstari kuanzia ule wa 16 mpaka 22. Nitasoma na mstari mmoja muhimu sana ule wa 30. Akatoka hali akijichukulia msalaba wake mpaka mahali paitwapo fuvu la kichwa, yani Goligota kwa Kiebrania. Akasema wakamsulubisha huko na wengine wawili pamoja naye, mmoja huku na mwingine huku, na Yesu katikati. Hapo anasemaje? Anasema kwamba naye Pilato akaandika anwani akaiweka juu ya msalaba, imeandikwa Yesu Mnazareti mfalume wa Wayahudi. Huyu alikosea, asema mfalume wa wanadamu.
Basi anwani hiyo waliisoma wengi katika Wayahudi. Sasa ilikuwa pale juu msalabani pale. Maana anasema, maana mahali pale aliposulubiwa Yesu palikuwa karibu na mji, nayo iliandikwa kwa Kiebrania na Kirumi na Kiyunani. Anasema basi wakuu wa makuhani na Wayahudi wakamwambia Pilato, usiandike mfalme wa Wayahudi Bwana. Kunaandika hivyo, bali ya kwamba yule aliyesema mimi ni mfalme wa Wayahudi. Usiandike kabisa moja kwa moja eti mfalme wa Wayahudi. Andika yule aliyesema, yani kupooza lile neno. Yani isiwe mfalme wa Wayahudi ila aliyesema mwenyewe. Maana sisi hatujamfanya mfalme, lakini yeye mwenyewe amesema. Kwa hiyo usiandike mfalme wa Wayahudi, maana yake unasema kweli huyu ni mfalme wa Wayahudi. Pilato akajibu, niliyoandika nimeandika. Ni mfalme wa nini? Nimeandika kuwa kila atakayesoma Yesu ni nani? Mfalme wa Wayahudi. Lakini Biblia inasema vizuri, yeye ni mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana na Mungu wa miungu. Glory to God. Hey! Sikiliza. Basi Yesu alipokwisha kuipokea ile siki alisema imekwisha. Akainamisha kichwa akaisalimu roho yake. Maana yake nimemaliza. Nguvu za mapepo, nguvu za magonjwa, maskini, ufukara wa kila namna, kunyanyasika, kukataliwa, kudharauliwa, utasa, kutokuolewa, kuachika, riakasekerabo. Go. Hello? Bwana Yesu asifiwe sana. Alisema imefanya nini? Imekwisha. Funuo sura ya 3 mstari wa 20. Funuo 3 mstari wa 20. Funuo. Tazama nasimama mlangoni nabisha. Mtu akisikia sauti yangu na kuifungua na kufungua mlango, nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye na yeye pamoja nami. Haya ni maneno ambayo Yesu anayasema katika Ufunuo baada ya kufa, kuzikwa na kufufuka. Amekutana na Yohana. Maana yake nini? Yesu yu hai. Hello, yu hai. Na anasemaje? Anasema hivi, anasimama mlangoni anabisha. Sasa baada ya kufa, maana yake alianza kutembelea watu. Baada ya kufa msalabani na kufufuka, alianza kufanya nini? Kutembelea watu. Anasema ninasimama mlangoni nabisha. Fungua. Kifungua naingia kwako, nitakula pamoja na wewe na wewe pamoja na mimi. Sikiliza nikwambie, ndio tunasema kwamba wokovu ni mabadiliko kutoka katika hali fulani na kwenda kwenye hali nzuri ambayo Mungu ametuwazia. Kwa hiyo hatubaki kula Pasaka kama walivyokula Wayahudi, wanasubiri mwakani tena wale. Kama Yesu alisema imekwisha na amefungua, amebisha, tumefungua, ameingia, atakula pamoja na sisi. Tunamuuliza hii kwa nini haijaisha? Shetani achia. Na mimi najua jioni ya leo una mahali ambapo unaweza kusema sikia shetani hapa. Wewe kila siku unaniambia haijaisha, lakini Yesu anasema imefanya nini? Imekwisha. Imekwisha. Na alipobisha ndani yangu nilifanya nini? Nilifungua mlango. Yuko pamoja na mimi. Kwa hiyo huna haki. Hatuli Pasaka kama Pasaka ya kukumbuka Wayahudi walitoka Misri. No. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza, inawezekana Ibilisi akainuka akaanza kukuhukumu kwa mambo ya zamani uliopita.
Akaanza kukwambia wewe ulikuwa mlevi, wewe ulikuwa mtu wa aina fulani, wewe ulikuwa hivi. Haiwezekani yafanyike mambo kama hayo, haiwezekani Mungu afanye kama hicho, haiwezekani kwako litokee jambo fulani. Sikiliza, mwambie Yesu Kristo wa Nazareth alifuta hati ya mashtaka ya mambo yote ya kale niliyoyapitia kwenye maisha yangu. Sasa ya kale yamepita, sasa ni mapya, maisha yangu siyo yale. Mwambie shetani, siishi kwa kumbukumbu ya maisha yaliyopita. Ninaishi katika upya wa patano langu na Yesu Kristo. Naishi katika upya wa agano langu mimi na Yesu aliyekaa pale msalabani, aliyewambwa kwa ajili yangu. Kwa kupigwa kwake mimi nimefanyaje? Nimepona. Ibilisi ni mwongo wakati mwingine sana. Namwambia sitakuachia, mwambie sikiliza, kwani imeandikwaje? Unanishtaki kwa hili, kwa lipi? Oh, najua hata nyumba hiyo uliyojenga ni ya wizi, umeiba ndio ukajenga. Kwa hiyo fanya nini? Fanya marejesho, waambie watu hii niliiba. Kwa hiyo unamrudishia nani? TANESCO. Mwambie shetani, sikiliza, nionyeshe mahali ambapo wale wanawake walipotoka Misri waliomba vitu vya Wamisri wakaondoka navyo. Nionyeshe mahali ambapo waliwarudishia Wamisri. Kuna dini zinafundisha ujinga kwamba kisha nani rejesha, eti marejesho, watakufunga. Watakwambia zilikuwa nyingi zaidi ya hizi, rudisha na zingine hujarudisha. Unafanyaje? Mimi kabisa nimeokoka ndio hizi. Hujameokoka, unatuambia habari ya kuokoka. Umechanganyikiwa, eh? Weka ndani mpaka alipe senti ya mwisho. Ipi? Haipo. Kumbe kalikuwa ni kale kabaiskeli tu ulikuwa stock ipo kakachukua, alafu nasema narudisha kabaiskeli kenu. Yesu anasema imekwisha. Sasa unajua kuna imani zingine za ajabu kweli. Wanaposema fanya marejesho urudishe pombe za watu, utarudishaje? Ulishazimeza. Lazima tutumie akili. Hey. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sikiliza simba wa kabila ya Yuda anachokiongea hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza anachokisema hapa. Hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Funuo wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 17 mpaka wa 18. Funuo sura ya kwanza wa Yohana mstari wa 17 na wa 18. Anasema hivi: nami nilipomuona nalianguka miguuni pake kama mtu aliyekufa. Akaweka mkono wake wa kuume juu yangu akisema, usiogope, mimi ni wa kwanza na wa mwisho. Sikiliza, sio wa mwisho tu, na aliye hai. Nami nilikuwa nimekufa, na tazama ni hai hata milele na milele, nami ninazo funguo. Hebu sema funguo. Sema funguo. Bwana Yesu asifiwe. Sema funguo. Nami ninazo funguo za mauti na za kuzimu. Pasaka wetu aliacha kuzimu lango liko wazi mpaka leo. Alafu funguo pia za mauti na zenyewe akafanya nini? Na ndio maana tukisimama tukiomba mauti uko hapa, haya tunakuamuru anza kuondoka. Sema, hey, naondoka mimi naenda, si nini, kwa sababu funguo tunazo. Yesu alitupa.
Bwana Yesu asifiwe. Mathayo 18:18. Nataka kumaliza jumbe huu. Pasaka. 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 Amini nawaambieni, yoyote mtakayoyafunga duniani yatakuwa yamefungwa mbinguni, na yoyote mtakayo yafungua duniani yatakuwa yamefunguliwa mbinguni. Maana yake nini? Zile funguo ambazo Yesu alichukua kupitia pale msalabani, kupitia ile damu ambayo ilitoka pale msalabani ikachuruzika, ikafuata ule mti wa msalaba, ikaingia kwenye shina pale, alafu ikapenya mpaka chini. Ilipokuwa imefika kule chini, imetoboa mlango, roho ya Yesu na yenyewe ikashuka kule ndani. Alafu Yesu akashuka kule mzima mzima kule ndani. Unajua mashetani ilikuwa inawezekana, yalikuwa kwenye kikao, alafu kila mmoja na sherehe yake. Wengine wameshika vinywaji vyao na wanakula na nyama. Yule jamaa duniani kule alikuwa anatusumbua sana. Sasa hivi ndio yuko pale juu. Tulikuwa tukiwafanya watu wawe vilema, yeye anawainua, vipofu anawafanya wanaona. Sasa hivi yuko kule. Huko tumemtundika kule. Aliposema imekwisha akawashukia. Kaja tena saa ngapi watu wanamwaga madude yao kule? Sema shetani sikia, lete funguo, lete funguo haraka, lete funguo ya mauti, lete na ya kuzimu, lete. Alafu sikia, akawakuta wengine walikuwa wamefungwa kule chini, asema makaburi yakafunuka, akasema tokeni, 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 nimekuja kuwafuata mlioko huko. Petro anasema alizifuata zile roho zilizokaa kifungoni, akawaambia amkeni, nimekuja mwanaume huku, sio gereza tena, na hakuna atakaye kuja huku mwenye haki, watakuja wale wale vilevi, wale wanywa gongo wale, nyinyi wenzangu tokeni twende. Imekwisha, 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 imekwisha. Unaamini? Yesu hakuleta Pasaka. Yesu alileta ushindi. Yesu alileta ukombozi. Yesu alileta mamlaka. Glory to God. Biblia inasemaje? Inasema katika Luka sura ile ya 9 mstari wa kwanza, asema alipokutana na wale thenashara, aliwapa uwezo na mamlaka juu ya pepo wote, akawatuma wautangaza ufalme wa Mungu na kuponya wagonjwa. Maana yake alileta funguo. Sema takayo yafunga duniani na mbinguni yamefungwa, takayo yafungua hapa. Sema shetani sikia, huyu mtu hazai, tunamfungua atazaa. Anazaa. Kama na yeye atajiconnect na ile milango ya kuzimu ikishindwa, tukijua bahali walipomfungia, tunakata funguo na anapata watoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu waliokuwa wameandikiwa kufa. Biblia inasema walioandikiwa kufa. Ngoja nikwambie, tukisimama tukasema kwa damu ya Yesu tunafuta kufa. Tunafuta kufa, tunaandika kuishi. Wanainuka vitandani, wanaishi Pasaka. Na hii ni ilifanyika leo. Jana usiku ndio Yesu, kama ingekuwa wakati ndio Yesu jana alikamatwa. Leo anateswa, anasulubiwa, anakufa. Halo, una amani? Yesu amekufa msalabani. Kuna ushindi kwako. Kuna ushindi kwako. Pokea ushindi kwako. Kuna ushindi katika mambo yaliyoshindikana. Kuna kushinda tena mahali ambapo palikuwa hapawezekani. Kuna kuinuliwa tena baada ya kuanguka. Kuna kuendelea tena baada ya kustopishwa. Kuna kutumaini tena baada ya kukatishwa tamaa. Kuna kupewa wepesi baada ya kupita mambo magumu. Imekwisha. Haleluya. Tunaweza kumwambia Mungu, ninakushukuru kwa sababu nimeiona siku ya praise and worship karibu sana. Nakushukuru Mungu kwa sababu nimeiona siku ya leo, siku Yesu alinipa ushindi. Tuna nafasi ya kumwambia, sikia shetani, hata hiki ambacho toka Januari mpaka leo bado kipo, hata hiki nasema imekwisha. Amen.
Tuna mamlaka sasa na kusema imekwisha. Amen. Tuna ujasiri kuambia shetani, achia hapa, imekwisha. Umekula vitu vyangu muda mrefu sasa, imekwisha, nafasi yako haipo tena. Kama damu ya mbuzi na kondoo iliwatoa Israeli Misri, si zaidi damu ya Yesu kututoa kwenye maeneo ambapo adui alikuwa ameshikilia? Si zaidi? Kinachopungua nini hapa? Ni namna tunavyoamini, ni namna tunavyoelewa, lakini ni namna tunavyotazama, mitazamo yetu juu ya mambo tunayopitia. Lakini Yesu bado hata leo akitokea atawaambia imefanya nini? Imekwisha. Hiyo hiyo unayopitia, leo Yesu angekutokea angekwambia, mwanangu, imefanya nini? Imekwisha. Imekwisha. Hello. Bwana Yesu asifiwe sana. Nakumbuka Yohana wa Ufunuo siku moja alipopewa ufunuo wa kile kitabu na vitasa vyake, mbingu na ufalme wake, Mungu akasema, nani anaweza kukifungua hiki kitabu na vitasa vyake? Biblia inasema mbingu zilinyamaza. Yohana akapomoka chini akaanza kulia. Kamzee kamoja kakainuka kakasema, usilie. Yupo mwanaume mmoja, simba wa kabila ya Yuda. Yeye alichinjwa akamnunulia wanadamu Mungu wawe miliki yake, akawafanya kuwa ufalme na makuhani juu ya nchi, nao wanamiliki. Usilie. Kwa nini unalia? Pasaka wako ameshatolewa. Kwa nini unalia? Kwa nini unakata tamaa? Kwa nini unaona haiwezekani? Nini kinachokuambia haiwezekani? Umeweka msingi katika kitu gani kinachokuambia haiwezekani na unakiamini? Hiyo sauti inayosema haiwezekani unaiamini. Umewahi kujiuliza ni sauti ya nani? Sikiliza. Kama ingekuwa kitu ambacho kilikuwa hakiwezekani kabisa, ni kitu kimoja tu wakati ule, wakati wa Pasaka za Wayahudi, kilikuwa hakiwezekani tu mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke na mwanaume kujitoa afe kwa ajili ya watu wengine. Mungu akamleta Yesu. Yeye akakubali kwenda kuchinjwa kwa ajili yetu. Hicho ndo kilikuwa hakiwezekani. Mradi amepatikana mwanaume wa kwenda msalabani akachinjwa kwa ajili yetu, kila kitu kinawezekana. Na ndio maana alisema imekwisha. Hiyo shida imekwisha. Hilo tatizo limekwisha. Hayo mazingira yamekwisha. Hiyo hali imekwisha. Huo ugumu umekwisha. Haumhitaji mtu, unamhitaji Yesu. Umechelewa sana kwa sababu ulikuwa unasubiri mtu fulani. Yeye ndo awe mlango wa wewe kupata upenyo. Umechelewa sana. Sikiliza, kama unamtaka mtu, mbingu na dunia hazikumpata mtu. Yesu akatokea mwenyewe, sema nitume mimi. Na hakuna mtu anaweza kukutoa hapo isipokuwa Yesu peke yake. Na kama unamwamini, hapo mahali unatoka. Nyosha mikono yako juu namna hii, hapo unatoka. Pasaka, Pasaka wetu, Pasaka wetu, Yesu Kristo, Pasaka wetu. Ulisema imekwisha, ulisema imekwisha, lakini mtu huyu anaiona bado. Takatifu, Mfalme, Mungu mwenye nguvu, pitisha mkono wako ule wenye alama za misumari, mkono uliotobolewa, mkono ambao viumbe wote walioko mbinguni wanaushangaa, maana hakuna mwenye mkono wenye jeraha kama wa kwako. Nyosha mkono wako juu ya akili za huyu mtu. Nyosha mkono wako juu ya viungo vya huyu mtu.
Rakaseke rekesha. Aliwaza kwamba haiwezekani, na mimi nimemthibitishia inawezekana. Nyosha mkono wako ule wenye alama ya misumari, ule uliotobolewa, damu yako imguse, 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 imguse. Praise, mnaweza kushuka kule chini. Nasikia kuna nguvu inapita. Hebu shukeni kule chini, shukeni chini. Hawezi kufa Yesu alafu mashetani yakatoa macho na tuangalia sisi. Haiwezekani, na wala usiwaruhusu. Walioona kuwa wanakushambulia, tangaza kwamba sikia, Yesu ameniambia imekwisha. Hii hali imekwisha. Hebu itoke moyoni, hii imekwisha. Hii imekwisha. Hii imekwisha. Mlikuwa mnakula nguvu za mikono yangu. Mikono yangu ilikuwa imekuwa jembe lenu. Mikono yangu ilikuwa ndio chombo cha kuwaletea. Imekwisha. Huo mlango umefungwa, imekwisha. Naisikia nguvu ya ajabu sana. Kuna mtu anasumbuliwa na tumbo lake, alikuja tumbo lake lina shida. Mungu ananiambia namponya. Utukufu wako Mungu pite kwenye hilo tumbo. Pokea jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Rika seke rabo shakes. Pokea muujiza wako. Umenyanyua mikono yako juu. Hiyo mikono Yesu aligongwa msalabani, mikono ikatobolewa kwa ajili ya mikono yako, ili kurekebisha uchumi wako, ili kuponya kazi za mikono yako. Doka raka seke. Damu yako Yesu iguse mikono hii. Karabaka seke. Iguse na tumbo hili, guse viungo vya mtu huyu, guse na akili, maana ulivalishwa taji, taji kwa ajili ya akili zake, taji kwa ajili ya kichwa chake. Mungu, damu yako ishuke, iguse kichwa chake. Adui, achia kichwani, achia kichwani, achia kichwani, achia macho yake, achia. Karabaka seke. Yes. Kwa kupigwa kwako sisi tumepona. Asitokee hata mmoja anayeumwa akatoka na ugonjwa kwenye nyumba hii. Nguvu yako ipite, maana ulipigwa kwa ajili ya hicho kichwa, pigwa kwa ajili ya hiyo tumbo, pigwa kwa ajili ya hicho kifua, kwa ajili ya hizo mbavu. Raka seke reke shaka wia rabakando roboseke. Moto upite kwenye hilo tumbo lake. Karabakaseke, funguka kwa jina la Yesu. Kuna operation inapita. Mungu ananiambia napitisha mkono wangu ule uliotobolewa pale msalabani. Pitisha mkono wangu juu ya huyo mtu ninayempenda. Pitisha nguvu za mkono wangu juu ya huyo ambaye nilimnunua kwa damu, kwa damu, kwa damu, kwa damu. Imekwisha, imekwisha, imekwisha. Hiyo hali uliyoiona leo hautaiona tena milele. Hautaiona tena milele. Pokea muujiza wako. Pokea muujiza. Jiachie, fungua moyo wako. Pokea kwa jina la Yesu. Hiyo hali haitakuwepo tena kuanzia kichwani mpaka miguuni. Pokea. Achia, achia, achia. Tena funga kinywa, sitaki makelele. Funga kinywa, ondoka. Funga kinywa, ondoka. Funga kinywa, ondoka. Raka seke. Wia koroboko seke. Wapendwa, Yesu amekufa msalabani. Na sababu moja ya kufa kwa sababu umeokoka ni pamoja na hilo pito unalopitia. Anasema imekwisha, anasema amemaliza, anasema amemaliza. Uongo wa mashetani yanakudanganya, yanakuonyesha dalili na wewe unaamini. Kataa hizo dalili, kataa hizo dalili. Wanaondoka, wanakwenda. Pokea muujiza wako kwa jina la Yesu. Toweka, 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 toweka. Yesu, damu yako inene mema juu ya mtu huyu. Damu yako Yesu inene ushindi, inene uzima, inene uzima. Hata kama walichukua kitovu cha bibi yako, alichukua sijui kitovu shangazi, damu ya Yesu ni zaidi ya kitovu, damu ya Yesu ni zaidi ya damu yako. Na kufungua leo kwa jina la Yesu wa Nazareth, na kufungua adui, na tuma mshale wa moto, achia huyo mtu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Sema, kwa damu ya Yesu nimewashinda mliokuwa mnafanya vita na mimi. Kwa damu ya Yesu navunja agano na nyinyi miungu, msikuwa Mungu wa kweli. Ibada zenu, ibada za ukoo wa kwetu zimekwisha, ninazimaliza kwa damu ya Yesu. Ninasimama kuwa kuhani wa familia yangu na ukoo wangu. Enyi miungu, kwa damu ya Yesu ninafanya agano kwa ajili ya ukoo wangu, Kwa ajili ya familia yangu. Kwa damu ya Yesu ninajenga madhabahu kwa ajili ya Mungu aliye hai. Raka seke reke shako. Kwa damu ya Yesu navunja kila agano linalosimamisha mateso katika ukoo wetu. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu navunja agano la miungu linalosababisha umasikini katika ukoo wetu na ufukara. Kwa damu ya Yesu navunja lile agano linaloleta mauti kwenye ukoo wetu na nyumba ya wazazi wangu kwa damu ya Yesu wa Nazareth. Tulia, nyosha mikono yako juu. Mwanzo mpya, mwanzo mpya, mwanzo mpya. Kuna mwanzo mpya. Mungu ananiambia kuna mwanzo mpya kwa ajili yako. Kuna mwanzo mpya wa maisha. Kuna mwanzo mpya rohoni. Kuna mwanzo mpya mwilini. Raka sekesh. Pokea. Na waona miungu wanakimbia, wanakutetemesha, hao wanaondoka. Kimbieni na nisiwaone tena, nisiwaone tena. Na malaika wawafuatilie na upanga wa moto nyuma yenu. Chomoka nisiwaone kwa huyo mtu. Kimbia, 1 2 3. Achia. Kimbia, kimbia haraka. Ninaongeza moto ambao hamjawahi kuuona juu ya huyo mtu. Kuanzia utosini mpaka kwenye za miguu. Naachilia nguvu ya Mungu ambayo hamjawahi kukutana nayo. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Chomoka. Achia. Hastahili maisha hayo huyo mtu. Huyo mtu hastahili maisha hayo. Hivyo viungo vyake havistahili kuwa na maumivu hayo. Hakuna haki ya kuweka mateso na maumivu kwenye mwili wa huyo mtu. Achia kwa jina la Yesu wa Nazareti. Achia katika jina la Yesu. Nimetumwa na Yesu aliyewamba pale msalabani kuwatoa kwenye viungo vya huyo mtu. Achia. Hakuna cha pressure wala sukari. Na washa moto. Karabakaseke. Moto wewe sukari, pressure, toka. Mauti, achia. Kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Tunamla Pasaka. Mashetani sikia, hamna haki. Wazaliwa wa kwanza wote wa Misri wa kipepo, achia, hamtakuwa hai tena. Karabakaseke, hamtakuwa hai tena. Achia, malaika wawapige, wawapige, mwachie maisha ya huyo mtu katika jina la Yesu. Tunapita kwenye utumwa, hatutabaki tena kwenye utumwa. Huyo mtu hatakuwa mtumwa kwenu tena, hatafanya kazi, nguvu zake mkala katika jina la Yesu. Namfungua leo, namfungua, namfungua katika jina la Yesu, namfungua kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, namfungua. Achia. Yes. Pokea muujiza wako. Imekwisha, imekwisha. Nafsi yako ifunguliwe kuanzia leo kwa jina la Yesu. Na kata ile mikatale iliyokuwa imefunga nafsi yako, viungo vyako kuanzia utosini mpaka miguuni, na kufungua kwa jina la Yesu. Adui, chomoka, achia. Nafungua milango 7, hamtabaki tena kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Toka, achia, toka, achia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Yesu, utukufu wako mfunike. Pokea muujiza wako. Imekwisha. Huo mzigo hautaubeba wewe tena. Pokea muujiza wako kwa jina la Yesu. Amani ya Mungu iushukie moyo wako na furaha ambayo hakuna anaweza kuiondoa. Pokea jina la Yesu. Sema asante Yesu, umefanyika Pasaka kwa ajili yangu. Nimekula, nimepata ushindi kwa jina la Yesu. Umefanyika Pasaka kunitoa kwenye mateso, hayatarudi tena mara ya pili kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu umenitoa kwenye utumwa wa kiroho, Ninaondoka, sitarudi tena. Kama Israeli hawakurudi Misri, sitarudi tena kwenye utumwa wowote wa kiroho. Kwa jina la Yesu, kuanzia sasa nitakuwa mtumwa wa Mungu kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Piga kelele, mshangilie Bwana Yesu. Pasaka wetu, Pasaka. Pasaka wetu, Pasaka. Pasaka wetu, Pasaka. Shangilie Bwana Yesu kwa sababu amekufa kwa ajili yetu. Pasaka wetu ametolewa. Ametolewa. Kawaita thenashara, kawapa uwezo na mamlaka juu ya pepo wote na kuponya maradhi. Sema imekwisha. Maradhi imekwisha. Rebeka njoo hapa. Rebeka sogea hapa. Rebeka. Ndio. Nimesikia moyoni miungu wameshikilia maisha yenu. Na wewe Mungu amekufanya kuwa lango. Toka! Nafunga hiyo miguu. Mleteni huku. Leta huku. Sogeni kwangu haraka haraka. Pokea muujiza wako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Jesus. Hebu sishangilie, nyosha mikono yako juu. Nyosha mikono yako juu. Namsikie Mungu ananiambia, nataka kuwalisha watu niliowachagua Pasaka wangu ili watoke kwenye utumwa fulani. Rakoseke yakosh. Wora kasenderekes. Rikikisha kajiachie, fungua moyo wako. Wewe utakula Pasaka wa tofauti kabisa. Kuna kitu kitatoweka, hutakiona tena, hutakiona tena, hutakiona tena, hutakiona tena. Kuna mshale unakwenda kuondoka, mshale ambao adui alikuwa amekuchoma, mshale, mkuki wa Yesu ubavuni ilikuwa kwa ajili ya wewe. Pokea, pokea, fire! Name of Jesus. Rakoseke rakash. We are korobokoseke. Imekwisha. Mwache hapo chini. Kanda raka saidiachie. Mungu ananiambia tunakula Pasaka jioni leo. Jioni leo tunamla Pasaka. Wale wa Misri waliokuwa wameshikilia maisha yako wanakwenda kuondoka, wanakuachia, wanakuachia. Kuna nguvu inapita sio kawaida hapa. Kuna nguvu inatembea, kuna nguvu inatembea. Kwa wale ambao wamefungua mioyo yao, kuna nguvu inatembea kwa wale ambao hawashangai wenzao. Raka seke shake. Umechaguliwa wewe Bwana abadilishe maisha yako. Umechaguliwa wewe akufungue hilo tumbo. Umechaguliwa wewe akufungue na uchungu uliojaa moyoni mwako. Oko reke sheke. Toka, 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 toka chia. Raka seke. We are kondo robo. Riki shaikarabas. Huo mzigo, huo mzigo. Mungu anauondoa mzigo. Kichwani kwako kumefungwa mkatale wa mashetani. Unakatika, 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 unakatika hiyo ganzi iliyokaa kichwani mwako. Inakatika. Achia. Come on, come on. Toka, toka. Nafungua, nafungua hiyo taji mliomvalisha kichwani na ichoma moto. Toka. Pasaka, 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 Pasaka. Pasaka, Pasaka. Rika rabo sheke. Pasaka. Imekwisha, imekwisha. Rakaseke imekwisha. Imekwisha, imekwisha, imekwisha. Msogeze huku, msishindane, mlete huku. Rakase miungu, miungu achia, achia, achia. Come on, achia. Touch. Natuma mshale, hamtautoa wenyewe. Ukupate kwa jina la Yesu. Mzimu wewe, toka. Zuia sitoke nje. Katika jina la Yesu. Lia tu, nyosha mikono yako juu. Nyosha mikono yako juu.
Umekuwa unajizuia muda mrefu. Mungu anataka afanye Pasaka na wewe. Afanye Pasaka na pokea muujiza wako. Wamekula nguvu zako, imekwisha. Chomoka. Come on. Chomoka. Saidie. Chomoka. Imekwisha. Jesus. Come on. Yes. Asante Yesu. Sema imekwisha. Imekwisha. Lia tu, simama njoo hapa. Simama njoo hapa, kimbia haraka. Mungu ana kazi na wewe, ananiambia utumwa, roho ya utumwa, roho ya utumwa inakuachia. Roho ya utumwa inakuachia. Sogea mbele kwangu, sogea, sogea, sogea. Uliufunga moyo wako siku nyingi, Bwana anasema fungua moyo wako, akutoe kwenye utumwa. Pokea kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Jesus. Jesus. Thank you, Lord. Oh my Lord. Asante Yesu. Rakashekesh. Asante kwa uaminifu wako. Sema ninamla Pasaka. Mama dokta njoo hapa, umerudi bado. Kuna kitu kimeshika miguu yako. Na hii maana yake umeshika utayari. Fanya haraka, kimbia. Jesus, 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 Jesus. Sikia, ninamfungua huyu mwanamke na msirudi tena. Kwa jina la Yesu, toka kwenye miguu yake. Achia na utayari moyoni na miguuni. Chomoka. Asante Yesu. Asante Yesu. Karabokosh. Mungu, ninakutukuza. Ninakushukuru kwa sababu umetuona. Ninakushukuru Mungu kwa sababu tumeshuhudia Pasaka. Pasaka alipotolewa Bwana tumemla. Sante kwa sababu wa Misri hawatatufuata tena. Raka shekesh. Tina, njoo hapa. Njoo hapa mwanangu. Mungu anakwenda kufuta hukumu juu yako. Na hakuna atakaye kuhukumu. Katika jina la Yesu. Mashetani na vuruga kila mpango mliokuwa mmekusudia juu yake. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, nafuta ile hati ya mashtaka kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Achia maisha yake. Wote mlikuwa mmesimamia mpango mbaya juu yake, na wafukuza kwa jina la Yesu. Haya, ondoka haraka. Nipe mkono wako. Pokea muujiza wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana akupe kicheko badala ya kulia na furaha badala ya maombolezo. Pokea kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Imekwisha. Asante Yesu. Hebu naomba ukae. Mshangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Naomba ukae. Kae. Binti ulinyosha mikono, njoo huku mbele. Kimbia mara moja. Sogeza hapa. Na mfunguaye masikio yake na mfungua kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Toka. Bwana wapige kwa moto kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Chomoka, achia. Kimbia. Katika jina la Yesu wa Nazareti. Kimbia, achia. Funga kinywa na muondoke. Na washa moto mkali ambao hujawahi kuona kuanzia utosini mpaka miguuni kwa jina la Yesu. Toka, achia. Imekwisha. Imekwisha. Hakuna uchawi wala uganga. Na mfungua huyu msichana kwa jina la Yesu. Toka.
Usishikamane naye wala hataumia. Pokea muujiza wako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Imekwisha. Takatifu Mfalme, ninakushukuru kwa sababu kila aliyekanyaga nywani mwako akaingia na moyo wake ukitamani kupokea kutoka kwako, amepokea. Amemla Pasaka uliyemtoa kwa ajili yetu. Tumetangaza imekwisha. Macho yetu yataona mambo mapya. Bariki mtu huyu, pe amani, furaha na nguvu za kushinda ziwe pamoja naye. Ukamtegemeze na kumfunga mshipi wa viuno na kumfunga utayari katika miguu yake. Mpe wepesi kama miguu ya kurungu. Neema yako iwe juu yake. Atakaposema iwe, atakapoamini ukamtokee, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amen.